Tume ya Uchaguzi Zanzibar imewataka wananchi kujiandaa mapema kabla zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la kupiga kura lijaanza. Wajiandae na vitambulisho vya Mzanzibari mkazi pindi wanapokwenda katika vituo vya kuandikisha ili kuondosha usumbufu hapa na pale. Hata hivyo, tume imesema kwa sasa imejiandaa kikamilifu kuhakikisha zoezi litakapoanza la uandikishaji wa wapiga kura litakuwa la muda mfupi, ambapo kuna vifaa vya kisasa ambavyo vitasaidia tume pamoja na wananchi kutokaa sana katika foleni kusubiria huduma hiyo.
Kwa mtu ambaye anakwenda kufanya uhakiki, bila shaka tayari aliandikishwa akiwa na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, na baada ya kuandikishwa akapewa kitambulisho cha kupigia kura. Kwa hiyo atatakiwa kwenda na vitambulisho vyote viwili. Inawezekana katika harakati za kujitafutia maisha kitambulisho chake kimoja kikawa kimepotea, ama cha kupigia kura kimepotea au cha Mzanzibari mkazi kimepotea. Nazungumzia kwa mtu anayekwenda kufanya uhakiki. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunamwomba mtu yule atakapogundua kwamba amepoteza moja kati ya nyaraka yake ni kwenda kutoa ripoti kwa sheha wa shehia ambayo anaishi. Sheha atampatia barua ya kwenda kituo cha polisi. Kwa hiyo atakapokuja kituoni atakuja na kile kitambulisho ambacho amebakia nacho, lakini na barua inaonyesha kwamba kitambulisho chingine kimempotea.
Katika daftari la kupiga kura la mwaka 2015, Tume ya Uchaguzi Zanzibar imeandikisha zaidi ya wananchi 500,000 ambao wao walipata fursa ya kupiga kura ya urais, ubunge, uwakilishi pamoja na udiwani. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.